Dada mmoja akawa namwangalia ausgeli wake.
Bado bado bado.
Huyo ausgeli ni mtu ambaye kama akili yake kidogo haipo vizuri, kama ana bipolar.
Ndio.
Lakini huyo ndio dada ambaye anamwacha na mtoto kwenye ule umri sensitive, then anasema kwamba kwa nini naenda kutafuta.
Anamlelea watoto. Okay.
Kwa hiyo nikawa nawaza ni bora uchelewe kuwa na mtoto lakini ukapata nafasi yake, ukae na mtoto miaka 10, ufariki umeshazeeka, lakini aweze kusurvive miaka 50, au umuwai ukiwa mdogo haupo, alafu ukamshuhudie, unamuona hapo akiwa ni mkubwa na ameharibika mbele yako.
Ndio maana duniani hapa tatizo sio kuwa na watu wengi. Tatizo ni kuwa watu wa aina gani.
Okay.
Yaani unaweza kuwa na mamilioni ya watu ambao hawana msaada na dunia hii. Unaweza kuwa na watu watano tu wanakaa wasaidia nchi. Hebu niambie wewe, magunduzi ya kisayansi yameletwa na watu wangapi?
Wachache.
Hawafiki hata 100 dunia hii.
Wachache. Unajua kuna watu
Wamegundua vitu ambavyo leo dunia nzima ina enjoy. Hawafiki hata 100.
kuna conspiracy ya population control ambayo huwa inazungumzwa kwamba kuna watu wanaamkisha watu wafe na nini na nini, lakini kuna mtu mmoja akaniambia hivi, unajua wanaofanya hiyo population control akikupa sababu wewe mwenyewe utakubaliana nayo
Ndio. Hata mimi naunga mkono.
kwamba tuna ma useless wengi.
Kuna watu wanaongeza idadi na kuziba space za wengine. They are useless. Huo ni ukweli. Kuna mtu ameziba space, kama ni element imeziba, inatakiwa itolewe iwe replaced. Manake maisha hayana maana kama hauzalishi. Maisha ni kuproduce. Maisha ni mchakato, ni process. Maisha ni vision. Maisha ni kumfanya mwingine awe na thamani by what you are doing. Sasa mtu yote hayo hayumo.
Hana.
Hana hiyo sifa yote. Sasa wa nini? Tunamwachia Mungu kwa vile hatuwezi kumtoa. Lakini kama angetuambia Mungu ama tuombe, tungeomba Mungu tupunguzie huyu, tuletee mwingine ili tuendelee kuwa sawa. Kwa hiyo unaona wanadamu wanatakiwa kujua hizi siri za maumbile.
Yeah.
Tuishi vizuri kwamba kwa umri wa 0 mpaka 8 mtu amekamilika.
Yeah.
Kile ulichompa ndicho kitakachofanya. Kwa mfano, hii ni mawazo yangu. Tunalalamika sana mashuleni watoto hawawezi masomo ya sayansi ikiwemo mathematics.
Yeah.
Tatizo sio tu kwamba watoto hawana uwezo. Kumbuka maisha yamerahisishwa, yamekuwa easy. Halafu kumbuka maisha yetu walio wengi hayana principles, hayana order. Yaani mtoto anaishi kwenye maisha ambayo hayana order. Ukiniambia somo lolote la sayansi lenye namba linataka order. Umeambiwa 2x plus y is equal to 15, tafuta x na y. Huwa kama akili yako haioperate kwenye utaratibu wa order, hutafurahia hayo. Mpaka uwe na akili ambayo imeprogramiwa hivyo, ina enjoy kupangua vitu kwenye order. Sasa watoto wanaishi ovyo ovyo, alafu nampa masomo kama hisabati. Hawezi, kwa sababu akili yake kwanza inavyo operate ni kinyume cha hizo principle.
Wow, unajua umeongea kitu kimoja juzi, nilishakiongea kitu kwamba tuna vijana wengi ambao tabia zetu hazisapoti uwezo tulionao.
Moja kwa moja. Na sio wengi. Yaani Afrika hii, mimi nimeamini ndio maana Afrika ina shape, ina alama ya kuuliza. Na Madagascar kidogo tiwe doti pale chini. Mabara yako 7, lakini Afrika ina question mark. Nimeanza kujiuliza kuna sababu, sio bure. Tuna potential. Yani Afrika kuna, hebu chukua ubongo wa Afrika wote rundika sehemu moja. Tuna uwezo kuliko unavyofikiria. Shida iko kwenye matumizi. Na wanaotuumiza wametuumiza kwenye matumizi tu.
Yeah.
Matumizi ya bongo zetu Afrika. Shida iko hapo. Lakini uwezo ni mkubwa kuliko unavyofikiria.
No.
Kwa hiyo na shida inaanzia hapa utotoni. Watu wanapita kwenye mchakato mbovu utotoni. Mtu amezaliwa ni genius, ana uwezo mkubwa, lakini process aliyopitia mpaka kufika miaka 24 ni ya ovyo. Kwa hiyo anabaki na vita vya nafsi tu. Kwa sababu kwanza, kwa mfano, mtu anasimama mbele yako anakwambia nitakuletea maendeleo. Uko hapo na ujiniazi wako unamsubiri yeye akuletee. Ukiwa bado hujatambua uwezo na siri za maisha, unamsikiliza mtu anakuambia nitakuletea maendeleo. Ulishawahi kuona duniani hapa kuna mtu anamletea maendeleo mwenzie? Tunatengenezeana mazingira. Maendeleo unajiletea mwenyewe kwa akili yako na uwezo wako wa kuona.
Yeah, yeah, no.
Lakini sasa kama uwazi na principles hizo haziko wazi, tunajikuta tuna magenius ambao kama hawa exist. Ndio maana siku moja nikakuchekesha hapa nikakwambia kati ya makaburi mazuri duniani, makaburi ya Afrika ndio yanaongoza.
Ndio maana waganga wanawapeleka watu huko, sio wajinga. Kuna majinias yamefia hapo, mawazo yalikuwa mengi hayakufanyiwa kazi. Ndio maana wanakupeleka hapo, wewe bwana kalia ili kaburi uondoke angalau na hizo idea mbili ukafanyie kazi.
The sleeping giant.
Sasa unakuta vitu vimefia huko kwa sababu ya shida ya kutokuelewa. Kwa hiyo issue sio mtu kuwa na watoto wengi. Issue ni kuwa na watoto wa aina gani. Focus kwenye aina ya watoto. Kwanza wewe na mwenzi wako mnachangia kutengeneza watoto wenye ubongo wa aina gani shuleni mnakotaka. Baada ya hapo mnatengenezea mchakato upi wa kuwalea kwenye hiyo miaka 8 ya kwanza. Mnamlisha nini? Mnamtengenezea program gani za kuishi huyo mtoto? Kwa sababu hizo program anazozitengeneza ndizo zitakazokuwa msingi wa maisha yake. Kwa mfano, chakula unachokula sasa hivi bwana Grayson na dada hapa ni kile ulichokula wakati huo wa umri huo. Ndicho kimekuwa staple food. Kipo kwenye personality yako.
Kwa unarudia tu.
Huwezi kukitoa hata ungeenda wapi. Kama ulikula kwa mikono wakati huo, hata ukitumia kijiko huta appreciate unachokula. Programu yako haipo kwenye hicho. Kwa hiyo ukisha mseti mwanadamu mwenye miaka yake hiyo ya kwanza 8, umemaliza. Unachosubiri ni taaluma invest, iingizwe kwenye matumizi, yaibuke matokeo.
Uliwahi kusema kitu kimoja hapa, Brother Madulu, ukasema kuna wazazi sawa wanatushape, lakini pia system za nchi zinatushape.
Vizuri mno.
Tukielekea kwenye solution ya hichi tunachokizungumza, unaona kwa tulipofika ni rahisi zaidi system za nchi kutushape ama inabidi tuzidi kurudi kwenye level ya familia, kwa maana ya jinsi ambavyo tuko makini na huu umri wa watoto, kwa sababu ndio taifa letu lijalo.
Ya ukiongelea malezi, hata nchi huwa inalea.
Oh yeah.
Unaposikia watu wanasema policies, sera, maana yake ni kutengeneza vitu vitakavyo practicewa mashuleni, wapi wapi, viwe ndani ya watu.
Definitely.
Ndio maana yake. Sasa tunaanza na familia. Kwanza tunaanza na mtu mmoja mmoja, alafu familia. Familia ndio zitageuza hiyo unayoita serikali.
Okay.
Kwa sababu ni matokeo ya hiyo serikali, ni matokeo ya hizo familia zetu. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja akianza kurealize, akatambua cha kufanya, akajua kufanya maamuzi sahihi, mahali sahihi, wakati sahihi, wakiwa wawili watatu, tayari utaanza kuona changes, kwa sababu tulikuwa kwenye ulimwengu ambao ni kama junk, ni jalala. Watu kujitoa na kuwa huru ni vigumu sana, kwa sababu kila mara unaletewa vitu ambavyo huvitaki, lakini unavyo kwenye smartphone yako. Unasikia vitu ambavyo huvitaki, lakini unavyoviona kwenye TV. Unapata kila wakati unakuwa surrounded na vitu vingi ambavyo huvitaki na vingine vinakuentertain ushindwe kwenda mbele.
Tunaziona.
Unajua maisha yanahitaji hasira. Maisha tulionayo yanahitaji hasira. Ukiona mtu ni too soft na hana pesa lakini ni too soft, mwambie tu ndugu, shukuru Mungu, usubiri kufa. Life needs aggressiveness. Sasa hivi maisha inataka watu ambao ni aggressive, na hakuna chuo kitakachokufundisha wewe kuwa aggressive against life. Hakuna. Watakupa hayo softwares tu. Hardware ni ya kwako na familia yako kutengeneza. Unanielewa? Na hata hiyo taaluma utakayoipata itategemea huo msingi wa miaka yako 8 hiyo iliyoanza nayo ukoje. Kama ulivyofundishwa kuwa mtu wa uvumilivu, uvumilivu hautaufundishwa chuo, kwenye familia yenu. Umefundishwa. Kwa mfano, mimi nipande miti leo, halafu hiyo miti nimekuja kuichana kujenga shule yangu. Unafikiri nimewaza kuwa na shule miaka mingapi iliyopita?
Mingi mno.
More than 30.
Yeah.
Unafikiri ni mangapi yamepita hapo na sikuyasikiliza? Unafikiri nimepangua vitu vingapi mpaka ni accomplish ninachokitaka?
Sasa hivi una shule.
Unadhani nimepambana na watu wangapi kunidiscourage? Yaani nikikusimulia ni kitabu utasoma, lakini vyote vimefeli mpaka kimeishi ninachokitaka, bila kukopa kwa mtu wala benki wala chochote.
Wow.
Unanielewa? It's very possible. Kwa hiyo nikikwambia inawezekana, mimi mwenyewe ni mfano. Siongei tu. Kuna mtu siku moja aliwahi kusema Cosmas ana nini? Wala tumwambie. Siongei tu. Mimi ni mfano, a living example. Ninaongea ninachokiishi na ninaishi ninachokiongea.
Wow.
Kwa hiyo sisemi tu kusoma kwenye vitabu. No, that's the reality.
Amen. I say, I hope kuna kitu wewe unayosikiliza hapa unakipata kutoka kwenye mazungumzo ya Brother Cosmas. Muda unatukimbia, lakini acha tuendelee na hiyo. So kuna kitu ambacho kuna mtu alishauri akasema, nadhani tunahitaji mfumo wa kuwa na wamama wa kazi majumbani badala ya wadada wa kazi, kwa sababu wadada tunakaa na watoto, yani mtoto anakaa na mtoto alafu mzazi hayupo. Kwa hiyo watoto wengi wanalelewa na watoto kwenye ule umri sensitive.
Ndio. Ndio.
Ni moja ya culture ambayo inachangia kwenye hiki tunachokizungumza hapa.
Moja kwa moja.
Kuna solutions nyingine ambazo unaziona?
Yaani cha kwanza katika haya yote ni elimu. Unajua mtu kwa mfano na ajiri dada wa kumsaidia kazi.
Ana mtoto mdogo wa mwaka mmoja.
Alafu mdada huyo anamwambia amlipe shilingi 10,000 na huyo mdada akakubali. Wewe hujajiuliza kwamba tayari hapo umeingia mkenge? Ni mtu asiyejua thamani yake. Kadri anavyokuwa cheap ndivyo unaongeza hatari nyumbani kwako. Mtu anayejua thamani yake cannot be cheap like that. Hakuna. Kadri unavyoona mtu amekuwa cheap kwenye kazi ngumu, ndivyo unavyojua hajui value, anakupoteza.
Sababu wewe mwenyewe umeishindwa hiyo kazi mpaka unamuita mtu afu anakupa 20,000 kila mwisho wa mwezi.
Ndio maana nadhani mamlaka zichukue hatua tu ya kuelimisha watu kwenye public training centers, ustawi wa jamii, wawe na vituo bure. Yeyote anayetaka kufanya kazi za ndani kwenye nyumba ya mtu apate mafunzo na yatolewe bure, sio ada. Kwa sababu tukiacha tu tutapata watoto wa ajabu.
Na tumewapata.
Hao watoto wa ajabu watakuja kuwa watu wazima wa ajabu, watashika madaraka, tutashuhudia maajabu. Hivi mwanaume anayefurahia kusaidiwa kile anachokiweza ameshapoteza sifa ya wanaume.
Okay, rudie.
Mtu yoyote mwenye jinsia ya kiume anayefurahia kusaidiwa kwenye kile anachoweza hana sifa ya wanaume tayari.
Machawa mnatusikia? Kwamba wanaume hautaki kusaidiwa, brother Madu.
Kwenye kile unachoweza. Hivi wewe umeoa mkeo na anakupa jero ya nauli kila siku and you are happy. Utapata wapi mamlaka ya kumwambia kitu? Utapata wapi sauti?
50-50 wamesema.
No, 50-50 sio issue. Mimi naongelea habari ya kusaidiwa.
Kwa naelewa.
Sikatai unapita kwenye mazingira magumu, ulikuwa hivyo, lakini wewe ndio umefanya kuwa ndio maisha. Halafu nataka uendelee kuwa baba. Baba ni maana ya neno baba ni responsibility. Yaani neno baba maana yake uwajibikaji. Mtu yoyote asiyewajibika kwenye familia yake, kama umepoteza sauti ya ubaba, kubali. Ubaba sio ndevu na sauti kubwa, no, ni uwajibikaji, solutions kwenye familia yako.
Wala
Yaani kuna vitu bila wewe haviendi. Haupo vinatokea, unapigiwa simu, solution inaonekana. Ndio maana ya kichwa. Kichwa kikichanganyikiwa, mwili, tumbo litajaza takataka majalalani.
Amen.
Unanielewa?
Yeah.
Lakini watu wanapoteza sifa za ubaba kwa ajili ya hii hali ya kulelewa vibaya. Mtoto wa kiume anabembelezwa kama mandazi. Ndio maana nature imempa nafasi mtoto wa kiume kuwa mtukutu. Anaharibu vitu nyumbani, anaandaliwa kwa ajili ya majukumu magumu baadaye. Lakini leo hakuna watoto wa kiume wanakuwa kama vibinti. Sasa utapata wapi watu wenye kuamua maamuzi magumu? Utawapata wapi mtu wa kwenda kwenye sayari ya Mars anayeandaliwa kama hakuna huruka hiyo? Kama bara zima wote mna huruka zinazofanana, hakuna mwanamke na mwanaume, mtafika wapi? Mbegu zipo, mtaendelea kuzaa, lakini mnazaa watu wa aina gani? Mnawaleaje? Mtakuwa mabilioni ya watu, lakini wote hamna nguvu. Mtu mmoja mwenye nguvu atawapeleka vibaya kuliko mnavyofikiria.
Ya, na tunaiona, nadhani ile alama ya uliza inazidi kujirudia. Kwa nini Afrika ina alama ya uliza? Na tunaelekea kuwa bara ambalo lina watu wengi zaidi duniani, lakini haionekani kama huo wingi wetu unasapoti nini ushawishi wetu duniani.
Ya. Ndio.
Yaani tunazidi kuwa chini wakati kinamba tunakuwa kubwa. Maana yake tunageuka the end users wa bidhaa za dunia.
Ya. Unajua Afrika ina watu wengi wenye sifa chache. Mashabiki na watumiaji. Washabiki na watumiaji ni wengi sana. Watu wamechoka, ni kama wamekata tamaa. Kwa hiyo wamegeuka kuwa washabiki, wafuasi na watumiaji tu. Sasa jamii ikisha kuwa na watu wengi wa namna hiyo ni issue hata kuiongoza itakuwa kazi. Lazima kuwe na critical mind. Akili sijui inaitwaje kwa Kiswahili hizi? Akili tunduizi hatuzaliwi nazo. Ni huruka, ni tendency ambazo tunatakiwa kuzidevelop ndani. Ndio maana hakuna mtoto ambaye sio mtundu.
Alituambia mzee, aliniambia hapa mzee Richard Mabala kusema hiyo akili tunduizi.
Ndio. Ya. Akili tunduizi tunatakiwa kuzidevelop. Kama tunataka wa familia nzima wote muwe na akili zinazofanana na wote ni maskini, mtajitoaje sasa? Inawezekana mtu akawa jasiri na tabia ya ajabu, kumbe anabomoa kiambaza badala alete mafanikio kwenye familia yenu. Unanielewa? Kwa hiyo hizi akili tunduizi hazitokei tu by mistake. Tunatengeneza wenyewe. Sasa tunatengenezaje? Kama malezi ndio tunalea tu kwa kuangalia kwenye mitandao unafanya. Unanielewa? Bila kujiuliza kwa nini. Jiulize kwa nini una miguu miwili? Kwa nini mikono inaenda hivi? Kwa nini una masikio? Kwa nini una kichwa kiko juu hakiko chini? Kwa nini haukalii kichwa, unakalia kitu kingine? Lazima ujiulize.
Maswali ndo tunapopatia majibu.
Yaani mtu mzuri ni yule anayejiuliza na kuuliza maswali.
Ulituambia hapo.
Ukiwa na mtoto umemjenga katika habari ya kujiuliza na kuuliza maswali, umetengeneza akili tunduizi. Anaweza kukutesa kwenye kumlea, lakini ataleta mambo duniani. Uliza duniani kote, watu wote walioleta mambo mapya duniani hawakuwa na akili za kawaida, na mara nyingi jamii haikuwaelewa. Kwa nini? Wana kitu ambacho ni extraordinary, hakiwezi kueleweka kirahisi.
Kwa mtengeneze mtoto awe anauliza maswali au anajiuliza maswali.
Hakuna mtoto ambaye hana nature hiyo, huwa tunawavuruga wenyewe. Kuna wakati mtoto anaona ndege anasema ni ya baba. Kuna wakati mtoto anauliza hiki ni nini? Hiki ni kwa nini? Hiyo tendency inapokuwa inataka kudevelop, mazingira yanaharibu, yanazima. Matokeo yake tunakuwa na watu ambao hawako kwenye hali hiyo, kwa sababu jamii inatafsiri vibaya status ya nature.
Ya, kuna ule umri kweli mtoto ukitembea naye kadogo kama miaka 3 tu 4 anauliza sana kila anachokiona.
Kila kitu. Kwanza hutaki hata uulize, unatuchosha na wewe.
Ya.
Kumbe ndio nature iko kwenye kipindi cha kutengeneza aina ya mtu.
Umtengenezee haiba ya kuuliza.
Anakuwa ni mtu anayeuliza na kujiuliza maswali. Akitaka kuolewa atajiuliza maswali na kuuliza maswali. Akitaka kuoa atajiuliza maswali na kuuliza maswali. Akitaka kufanya biashara atajiuliza maswali. Nakwambia hivi, kuna watu wengi wameingia kwenye masomo vyuoni ambayo hakuna aliyewahi kujiuliza hata siku moja. Ni vile tu imetokea hivyo. Kuna watu wameingia kwenye biashara ambayo hajajiuliza maswali yoyote kuhusu biashara hiyo. Wala hajauliza swali lolote. Halafu ana dreams, anahamasishwa utafanikiwa, anaingia huko, anafaulu, anategemea kufanikiwa. Utapoteza maisha yako bure.
Na niamini tuliwahi kufanya research chuo kikuu cha Dar es Salaam pale shule kuu ya uandishi wa habari SJMC, tukawa tunauliza, ilikuwa tu kama unauliza randomly, wewe ulichaguliwa hii kozi? Tukajikuta watu wengi hawakuchaguliwa hiyo kozi. Kwa hiyo umesoma kitu miaka 3 au kuchaguliwa au kuchagua.
Yeah.
Alafu amemaliza chuo anasema sijui nitafanya nini hii kozi ilikuwa.
That's it.
Sasa miaka 3 yote ulikuwa hujiulizi kwamba unafanya nini.
Niwaambie hivi, kila ambacho ni msingi wake wa utotoni kimebeba taaluma ambayo haiconnect. Huyo mtu anabaki kuwa shabiki, mtumiaji na manunguniko tu. Kwa sababu taaluma inageuka kuwa mzigo. Taaluma ina connect kwenye kile ulichonacho kwenye hiyo miaka yako 8 ya kwanza. Hivi kwa mfano, toe mfano tu halisi. Mimi nina uwezo wa kusema siwezi kushindwa maisha. Mambo ya kiroga naenda kugombea kwenye uchaguzi, nitashawishi mtu atanipa kula.
Exactly.
Nikishindwa nafungua kanisa, kuna tatizo gani? Watatoa sadaka kwa sababu uwezo wa kusema ninao. Kwa hiyo mimi siwezi kukosa kazi kwa sababu tatizo mimi nimebeba package ya watu. Shida yangu ni kujiposition mahali sahihi tu.
Bas.
Sio.
I say, I hope imekupa kitu hii kwa dakika kadhaa zilizobaki hapa. Namuona Zaidan yuko hapa kwa ajili ya caption na mambo mengine. Brother Cosmas, shukrani sana kwa safari uliofunga. Hii imetupa kitu kikubwa sana na watu wengi I hope wamejifunza kitu. Nini ambacho watu wanakuambia so far na ujumbe wako ni nini kwa vijana na watu ambao wanasikiliza show kwa sasa hivi kuhusiana na kusum up yote ambayo tumezungumza?
Kikubwa ni kwamba jifunze, tendea kile kazi unachojifunza.
Oh yeah.
Mungu amekupa milango mitano ya fahamu, itumie kukusanya mambo, ingiza kwenye akili yako. Kile kinacho connect na kile ulicho nacho ndicho cha kwako. Sio kila kitu dunia inakupa ni cha kwako. Vingine acha, chambua, shika, tumia, halafu utaona matokeo. Acha kulalamika, maisha ni magumu siku zote.
La mwisho kabisa nimesema nikugusia. Sijui kama umeona video inayosambaa ya jamaa wa Guinea or something.
Nimeshaona.
Kila nataka kujua is it watu 400 wanawezaje kushawishiwa na mtu mmoja au watu 400 wanawezaje kufanya kile kitu na mtu mmoja? Ni nini kilikliki kichwani kwako kwa general nani inayoendelea?
Unajua sio 400 tu, hata ingekuwa 2000 kwa mtu mmoja ni sahihi. Yaani tunavyosema hapa, watu wakishapata shida kwenye hizi process za kulelewa kwao, wakawa wafuasi, wakawa washabiki na watumiaji, yeyote anayewapa wanachokitaka watapanga mstari kwake. Haijalishi idadi yao, cha msingi akili zao na mentality zao ziko sawa.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akapanga hata watu 10,000, wala sio 400 tu.
Possibility hiyo ipo
Maadamu tu anawapa kile wanachokihitaji. Kama wanahitaji hisia wamezikosa, yeye anazo za kuwapa, watafuata mstari. Kama wanataka chakula cha hisia hawapati huko kwenye mazingira yao, watamfuata. Kama wanataka hela cheap money anazo, watamfuata. Sio 400 tu, mbona ni kidogo hiyo? Hicho ni kidogo, ni a very simple clue. Kuna watu wako zaidi hapo. Maadamu tu unapossess kile wahanga wanachokihitaji, they will follow you wherever you are.
Kwa hiyo cha msingi usiwe muhanga.
Be countless.
Ili usiwe muhanga, jifunze. Nakwambia maarifa ndio yanamweka mtu free. Fikiri, jiulize na kuuliza maswali kabla.
Ase, shukrani sana Brother Madulu na asante kwa kila ambao unaifuatilia madini.com. Tukirudi hapa tutakuwa hapa na Bintu wa Caption, lakini Nemi atatupeleka Udzungwa. Shout out kwa Smile Safaris kwa kuliwezesha hili. So tutakuwa tunaenda tour na Nemi Kim, then tutarudi hapa na Zaidan Binti Thabit, Gen Z wa madini.com. I hope taarifa na maarifa zimekufikia kwenye hii session special na Cosmas Madulu, mwalimu na mtaalamu wa saikolojia na malezi.
88.1 East Africa Radio Dar es Salaam.
East Africa Radio.
East Africa Radio, together tunawakilisha.
This is who we are.
Africa Radio.
This is what we play.
Down, son, we keeping it
Transmitting music.
You got an addiction, man. You got an addiction.
East Africa Radio, together.